Pendeleaga sana wanaume gani kati ya warefu, wafupi, weupe, weusi?
Warefu.
Warefu. Rangi gani?
Chocolate.
Chocolate color. Okay, nakuaje? This is Drama TV, mimi ni Tage Kevo TZ, Mr. Content, that's my name. Make sure subscribe, like, comment na kushare kuweza kupata all of it. Bet pia channel kwa upendo wa Drama TV. Benze camera was best shooter namuita Sapo. Leo nipo na bana na queen la kijiji, bonge la piskali ambalo bana tumelipata maeneo ya camp hapa, na unajua ni queen ya dimu, moja toto kali beauty ambalo limetakata limewakia. Wao wana hii hapa ni toto ambalo linaitwa White. Au sio bana, ni aje?
Salama.
Uko poa? Mbona poa sana, shida nini?
Kawaida tu.
Hauna vibe
Sina vibe.
ama ujala ni?
Nishakula kidogo tu.
Sasa shida nini? Mbona mimi nimekuzoea katika hali ya uchangamfu, labda leo upo kimya sana?
Nimekaa tu nimechill.
Umekaa tu. Labda kwa majina kwa wale ambao wanakutazama kwa siku hapo unaitwa nani?
Mimi naitwa Sarive kwa sababu sinaga jina kujitapa, ndo jina yangu ya kuzaliwa na ndo natamba nayo kambi nzima.
Sasa kwa nini usiwe na jina? Unajua wanawake wa siku hizi hapa tumezoea ukiitwa Sarive unaitwa Sarive Queen, Sarive Girl, Sari sijui nini, Sari Mabrandi na labda wewe kwa nini hujawaza kitu kama hicho?
Sinaga mambo ya hivyo.
Unaga mambo ya hivyo.
Huo ni ushamba.
Wewe sio TikToker ambaye ni mtumiaji sana wa TikTok?
No.
Ndio maana bado hujajitapa usi.
Hata TikTok kwenyewe sipendagi.
Sio. Wanakutazama wewe ni mke wa mtu ama single girl?
Mimi niko single, siko mke wa mtu.
Single kabisa. Hata kiupande wako katika kuwa single na katika kuolewa, hivi ni kitu gani ambacho unakiona ukiingia ama ukiendelea kukaa ni unafuu zaidi sana?
Kuolewa kuko sawa na usingle uko sawa.
Kabisa.
Vyote naona viko kawaida.
Hivi ni kitu gani ambacho ukishawishiwa kwamba uolewe lakini ukikisikia tu unakosa mood, ni nini? Ni kitu gani?
Mimi kuolewa naweza nikaolewa.
Ile kupigwa ni kawaida.
Hamna mtu akunipiga.
Mume wako vipi?
Mpaka afikie kunipiga hivyo ni hasara.
Hasara au sio? Hata kiupande mwingine tungesema kwamba Sarive ni mtu ambaye anajihusisha na kazi gani?
Mimi sijishughulishi na kazi yoyote ile. Nipo nipo tu.
Upo upo tu. Sio. Hivi tukisema nikupe basi challenge kidogo, labda kwa mwanaume akianza kutongoza, akianza na kauli gani unajua huyo hapa siwezi kumkubali?
Majitapo.
Majitapo. Kama yapi yani mtu akianza kuongea vitu kama vipi?
Kwanza mwanaume ambaye ana maafu.
Ana majitapo ni mwanaume ambaye ana vitu gani yani akianza kuambia wewe sijui kwetu kuna TV, mimi nina hela, vitu kama hivyo.
Kama hivyo.
Huwezi ukamkubali. Unapendelea sana wanaume gani kati ya warefu, wafupi, weupe, weusi?
Warefu.
Warefu. Rangi gani?
Chocolate.
Chocolate color. Kama wewe hivyo, sio? Hata kiupande wako tuseme kiupande mwingine kwa upande wa Nyarugusu, hivi ni kitu gani ambacho kinakuuzi sana kwa madada wa camp?
Hakuna, kila mtu na maisha yake, kila mtu anaangalia maisha yake ya mbele tu basi.
Kama hivyo. Siku hizi wadada siku hizi wana hali za kubinua binua, sijui kuvaa sijui suruali yani ambazo ni zimebana bana hivi, labda kikukwazi
Hapana, kawaida tu.
kabisa. Hata kwa upande mwingine kwa wasanii wa Nyarugusu, labda ni msanii gani ambaye uwaga unamkubali sana kumsikiliza, ku spend time naye?
Hakuna.
Kabisa. Wewe sio mfuatiliaji sana wa muziki? Wana gospel?
Hapana.
Hapana. Hata kwa upande mwingine Sarive ni mtu gani, kitu gani ambacho watu kijui kwa Sarive?
Sinaga mambo mengi.
Una mambo mengi, sio mtu mwongeaji sana, pole wa watu.
Mimi sikuagi mpole.
Kabisa.
Sikuagi mpole wala sikuagi msemaji sana.
Wewe unaga upo nomo. Kabisa. Hata kwa upande wako tuseme Sarive, labda ukimwambia kitu gani ama akisikia kitu gani kwa watu waga anasikia roho inamuuma sana?
Sijawahi kusikia.
Hujawahi kusikia. Tena wewe bado malaika kabisa, hujawahi kukwazwa na mtu yoyote?
Kazi ka kawaida ya binadamu.
Kabisa. Labda uzuri wa Sarive unachangiwa na nini zaidi sana?
Siwezi nikajisifu kwa hilo.
Ukajisifu kwa hilo. Unakataa kabisa sio? Onomo.
Niko kawaida tu.
Kabisa. Hata kiupande wako kwa sasa hivi hapa kukaja mtu fulani anahitaji kutoka na wewe out, labda kwa party za usiku usiku, upo tayari?
Siwezi.
Hauwezi. Na ni kwa nini zaidi sana?
Siwezi tu.
Kabisa. Inaeleweka.
Gela.
Labda
Naweza nikaenda sinzia tu, kwani nitaenda fanya kwani?
Ni vitu ambavyo hujazoea.
Eh.
Hivi kuwa wife material, kuwa mke bora, ulishauriwa kwamba ni kufanya nini na kufanya nini ama kuwaje?
Mapenzi hayapogo hivyo.
Mapenzi hayapogo hivyo.
Eh, hata
Ina maana kuwa mke bora ni kawaida.
Ni kawaida.
Labda kipande wako ulishauriwaga kwamba kuwa mke bora ni mpaka uwe na hali gani?
Kuwa na hekima tu.
Kuwa na hekima tu. Ndio unajiandaa kuwa nayo.
Eh.
Au utakuja kuwa single mother?
Mimi kusema kweli nishagaolewa.
Ushagaolewa.
Lakini sikukaaga iko sana.
Na upo single mother?
Sija.
Upo tu. Kwa hiyo sasa hivi hapa mtu utamani anahitaji kuingia na wewe, kudate na wewe, upo tayari?
Hapana.
Kivipi sasa? Unategemea Yesu ndo akaja kuoe?
Hapana.
Kwa hiyo
nitaolewa kwa muda wangu mimi mwenyewe.
Kwa muda wako. Hata kwa wale ambao wanahitaji namba zako upo tayari kuwapatia?
Hapana.
Au upo tayari?
Kwanza na simu?
Ni kitu gani ambacho Hauna hata simu?
Sina.
Pole sana.
Asante.
Ni kitu gani ambacho unaweza kuambia watazamaji wa Drama TV na mashabiki ambao wanakutazama wewe, maana kuna wale watu ambao waga wanakukubali nini, unaweza kuambia nini kwa siku ya leo?
Waendelee kunitazama tu.
Endelee kutazama. Nawapenda sana.
Sana.
Sio. Asante sana. Bana, hapa ni Drama TV, Bienze Camera, best shooter na muita Sapo. Ni Tage Kevo. Na make sure subscribe, like, comment na kushare kuweza kupata all of our pia channel kwa Pendo Drama TV. Na tukutane kwa wakati mwingine. Ciao.